Kristo. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima, Mungu wetu. Oh, wewe ni mtakatifu, Baba wa mbinguni. Wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, Jehova. Tunaliadhimisha jina lako, e Bwana mabwana. Tuko tayari kusikia na kupokea kutoka kwako, Jehova. Ponya moyo wa mwanamke yule, ponya moyo wa kijana yule, ponya moyo wangu, e Bwana. Baba, nitumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembea katikati yetu, e Bwana, tembea katikati yetu Mfalme, sawasawa na mapenzi yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki. Unaweza ukakaa taratibu kwenye kiti chako. Naamini unayo Biblia yako, unayo daftari yako na kalamu yako, tayari kwenda kusikia kutoka kwa Bwana. Maandiko ambayo Mungu ametupatia mchana huu wa leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 18 na mstari ule wa 9 mpaka ule wa 14. Kitabu cha Luka Mtakatifu. Asante. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 14. Biblia inasema namna hii: Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe ambao Bwana amenipa Mchana huu wa leo nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema roho ya kujikinai inavyoleta madhara katika maisha ya watu wa Mungu. Chukua hiyo vizuri kabisa. Roho ya kujikinai. Roho ya kujikinai inavyoleta madhara katika maisha ya watu wa Mungu. Mungu amekusudia leo kushughulikia roho ya kujikinai kwenye maisha yako, kwa sababu roho ya kujikinai inaleta madhara kwa wachungaji, inaleta madhara kwenye ndoa, inaleta madhara kwenye maisha ya kawaida, inaleta madhara kwenye maisha ya imani, mahusiano ya mtu na Mungu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ameamua kutupa somo hili. Sasa kwa kuanza ndio tunaondoka hivi. Usiruhusu adui akupige pige akubagaze usielewe neno hili. Ndio tunaondoka hivi. Moja kati ya vitu vinavyovuruga sana kanisa la Mungu na maisha ya imani kwa watu wa Mungu ni roho ya kujikinai. Unaweza ukawa na roho ya kujikinai lakini usijue kama unayo roho ya kujikinai. Muangalie jirani yako, muulize, wewe unayo roho ya kujikinai? Kwanza hata kuijua haijui hiyo roho inafananaje, inatendaje kazi. Na kama hujui kama una hiyo roho ya kujikinai, maana yake hutaishughulikia. Kwa hiyo kama hutaishughulikia hiyo roho ya kujikinai, maana yake itaharibu imani yako. Na kama ikiharibu imani yako, maana yake imeharibu mahusiano yako na Mungu. Na kama ikiharibu mahusiano yako na Mungu, uwe na uhakika itaharibu mahusiano yako na mme wako, au mahusiano yako na mkeo, au mahusiano yako na mchungaji wako, au mahusiano yako na jirani yako, au mahusiano yako na Mkristo mwenzio. Usipoijua hiyo roho ukaishughulikia, lazima itakuharibia mahusiano. Lazima. Sasa Yesu anatoa mfano wa watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Napenda lile neno wote, wakiwadharau wengine wote. Hapa Yesu anafunua tatizo ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, kwa sababu anaendelea, anasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Hawa ni walokole, ni Wakristo hawa wawili. Ndio amechukua sample. Kama hapa Potters hapa achukue sample ya watu wawili. Hawa ndio wanawakilisha kanisa zima duniani jinsi linavyo behave. Anasema watu wawili walikwenda hekaluni kusali, na anawataja anasema wa kwanza ni Farisayo na wa pili ni mtoza ushuru. Kama nilivyosema, hawa watu wawili wanatuwakilisha sisi wote tunaokwenda makanisani kusali au tunaokwenda kwenye nyumba za ibada kusali. Na anasema kwamba hawa watu ni watu waliojikinai, watu waliojikinai wakiwadharau wengine wote. Hawa ni watu waliojikinai wakijihesabia haki na kuwadharau wengine wote. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, kujihesabia haki maana yake nini? Kwa sababu roho ya kujikinai msingi wake mkubwa ni kujihesabia haki na kuwadharau wengine wote. Chukua hiyo.
Yesu anazungumzia watu waliojikinai. Anaibua roho ya kujikinai ndani ya kanisa. Roho ya kujikinai imebebwa na vitu gani? Msingi wake mkubwa, roho ya kujikinai, ni kujihesabia haki na kuwa na dharau kwa wengine wote. Sasa unaniuliza mchungaji, kujihesabia haki maana yake ni? Yesu anasema kwenye ile Luka 16 mstari wa 15, anasema ninyi ndinyi mnaojihesabia haki mbele za wanadamu. Ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele za wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, awajua. Ninyi ndinyi mnayejihesabia haki, mnajifanya haki mbele za wanadamu kwa nje, lakini Mungu anawajua mioyo yenu. Kujihesabia haki maana yake nini? Mtu anayejihesabia haki ni mtu anayejiona kwamba yeye yuko sahihi hata kama amekosea. Ni mtu ambaye hakubali makosa yake hata kama anajua amekosea. Atasema sijakosea, atasema sijakosea, na atasukuma kosa kwa mtu mwingine. Huyo ni mtu anayejihesabia haki. Hata kama anajua Mungu anamuona, hata kama anajua kweli ya Mungu inamshuhudia kwamba amefanya vibaya, bado atajihesabia haki, bado atakataa kukiri makosa yake. Sasa ukiwa na mwanaume wa namna hiyo ni tatizo. Kwamba kila siku yeye ni mwenye haki, hakosei yeye kila siku. Kila siku anayekosea ni mwanamke tu. Na ukiwa na mwanamke wa namna hiyo ni hatari, ana roho ya kujikinai kwa sababu haoni makosa yake. Kila siku mwanaume ndio anakosea tu. Kila siku mwanaume ndio anakosea tu. Hawezi kujipambanua na yeye akajiona. Yesu anasema ninyi ndinyi mnaojidai haki, lakini Mungu anaijua mioyo yenu. Hata kama waume zenu hawajui mnaoyatenda, lakini Mungu anafahamu mioyo yenu. Hata kama wake zenu hawajui mnaoyatenda, lakini Mungu anafahamu mioyo yenu. Ukiwa na Mkristo wa namna hiyo ni shida. Anayejihesabia haki kwa sababu ana roho ya kujikinai. Hawezi kuona mapungufu yake, hawezi kuona matatizo yake. Yeye siku zote ataona mapungufu ya wenzake, ataona madhaifu ya mchungaji wake, lakini yeye ana haki siku zote. Roho ya kujikinai. Ukiwa na mchungaji mwenye kujihesabia haki, mwenye roho ya kujikinai, hawezi kujikagua, hawezi kujiuliza, hawezi kujichambua. Siku zote yeye ni mwenye haki tu. Anasema watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Ukiwa na mwanasiasa ambaye ana roho ya kujikinai, hawezi kuona makosa yake, hawezi. Atawalaumu wananchi tu, atawalaumu watu wengine tu, lakini yeye hawezi kujichunguza. Kwa sababu gani? Anajihesabia haki, lakini anajua anayoyafanya sio. Mungu anasema ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya mnaowaongoza, lakini Mungu anajua mioyo yenu. Hata kama mnaficha, hata kama mnafanya kwa siri, Mungu anajua. Roho ya kujikinai imebebwa na mambo mawili mazito. La kwanza ni kujihesabia haki, la pili ni dharau kwa watu wote. Sasa unaniuliza swali, mchungaji, dharau maana yake nini? Na kuchambulia hiyo misingi miwili kwanza inayobeba roho ya kujikinai. Msingi wa kwanza tumeuona huo ni kujihesabia haki. Mtu mwenye roho ya kujikinai anajihesabia haki, haoni shida yake, yeye kila wakati yuko sawa tu, wala hasikii kujuta, hasikii kutubu, hawezi kuomba msamaha hivyo. Lakini dharau ni kitu gani?
Dharau ni tendo la kupuuza, ni tendo la kutojali au kutokuthamini kitu au mtu kwa sababu ya kuona hana thamani, hana heshima au hana maana yoyote. Dharau maana yake ni, Yesu anasema watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Dharau maana yake ni, dharau ni tendo la kupuuza, kutojali au kutothamini kitu au mtu kwa sababu ya kuona kwamba hana thamani, hana heshima au hana maana yoyote. Dharau ni mtazamo wa kujiinua juu ya mwingine kana kwamba si kitu. Yesu anasemaje? Watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Ukiwa na Mkristo aliyejikinai, atadharau Wakristo wenzake wote, mpaka mchungaji anayemlisha neno la Mungu atamdharau. Ukiwa na mwanamke mwenye roho ya kujikinai, atadharau ndugu zake, mpaka mwanaume aliyemwoa atadharau. Wewe ni mwanaume gani? Mimi ndio nakulisha, mimi ndio nakutunza, mimi ndio nasomesha watoto, mimi ndio nafanya hivi, mimi nafanya hivi. Atakuona si kitu, atakuona sio wa thamani, hawezi kujifunza kutoka kwako, atakosa adabu kwa sababu anakuona sio wa thamani. Ukiwa na mwanasiasa mwenye dharau, maana yake atawaona anayewaongoza hawana thamani, atawapuuza anaowaongoza, hawezi kuwaheshimu na kuwathamini anayewaongoza, hawezi kuwajali, atakuwa na mtazamo wa kujiona. Hali kadhalika ukiwa na mchungaji mwenye roho ya kujikinai, maana yake amebeba dharau, atawadharau waumini wake, atawadharau wanaowaongoza, atajidharau, atamdharau mpaka Mungu anayemtumikia. Ndiyo maana wanangu, Yesu anaongea kwa uzito sana jambo hili. Haya ndiyo mambo yaliyotawala kanisa kwa sasa, roho ya kujikinai. Watu wanadharau watumishi wa Mungu mpaka wanamdharau Mungu mwenyewe, kwa sababu mwambie ibada tunaanza saa 3, atakuja saa 5. Roho ya kujikinai. Kwa sababu gani? Hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu. Mwambie kazini tunaingia saa 3, atafika pale saa 2:30. Yesu anaeleza roho ya kujikinai inavyoharibu kanisa na maisha ya imani ya watu wa Mungu. Roho ya kujikinai inavyovuruga ndoa. Roho ya kujikinai inavyovuruga huduma na mahusiano ya watu na Mungu. Roho ya kujikinai imewafanya watu wadharau maombi, wapuuzie maombi, waone maombi hayana thamani, wadharau neno la Mungu, wanapuuzia hivyo, waone halina thamani. Roho ya kujikinai. Anasema Yesu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Kama mtu amefika mahali anamdharau mchungaji wake anayemlisha kiroho, anamdharau Mungu aliyemuumba. Wewe mume wake una kitu gani so special? Wewe mkeo una kitu gani so special? So special. Ndio maana wakati mwingine watu wao wanalalamika tu, hawajui. Wanasema wanawake wamezidi, wanaheshimu wachungaji kuliko waume zao, wanaonyenyekea wachungaji kuliko waume zao. Unajua ni sawa kabisa, kwa sababu sisi tumebeba sura ya Mungu. Ndio maana akija haninyenyekei mimi wala hanipigii magoti mimi. Kuna ile ofisi ninayoibeba ndio anayoitambua. Kwa hiyo ukiona mtu anamdharau mtumishi wa Mungu, ujue huyo hata ndoa yake haina mwendo mrefu. Kwa sababu kama ameidharau mamlaka ya Mungu aliye hai, nani mwingine atakayempa heshima? Ndio maana yule Kijana aliyemuua Sauli, mtumishi wa Mungu Sauli, alipokuja kwa Daudi akamwambia, Daudi, nimemuua Sauli. Daudi akamwambia, unajivunia kuua mtumishi wa Mungu, Mungu aliyompaka mafuta? Anamwambia, na wewe upanga utakujilia, hutapona, lazima utakufa. Anasema touch not anointed man of God. Sio kwamba usimkosoe, sio kwamba usimueleze shida yake, lakini anasema usimguse masihi wa Bwana. Labda nikupe mfano mzuri. Muangalie rais. Tuna rais mwanamama, tuna mawaziri wa kiume. Wakienda kwa rais wanavyomsifia. Unataka kuniambia zile sifa hao mawaziri wa kiume wakienda kwa wake zao wanasifia vile vile kama anavyomsifiaga rais? Tena kwanza ndio inawezekana wake zao wanawaponda kweli, lakini akifika kwa rais, mama mzuri, umefanya hivi. Sifa hizo si basi umpe hata mke wako. Ni ngumu. Ndio maana nakwambia wanaowalaumu kina mama kwamba wanatunyenyekea sisi, mnawalaumu bure tu, kwa sababu wanatambua, na yule waziri anatambua kwamba hamnyenyekei yule mama, lakini ile ofisi ambayo yule mama amekalia. Ndio maana huwezi kumwambia kwamba kama yale maneno unamwambia rais, mwambie na mke wako. Nani? Ni ngumu. Lakini pointi yangu iko wapi? Pointi yangu iko kwamba hali ni mbaya ndani ya kanisa kwa sababu roho ya kujikinai inavuruga maisha ya imani ya watu wa Mungu. Na maisha yako ya imani yakivurugwa, kanisa limevurugwa. Kanisa limevurugwa. Ndio maana anasema kwenye Mithali 11:12, asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Hunyamaza. Mwenye ufahamu yoyote hunyamaza. Wakati wengine wanapiga piga makelele, wakati wengine wanawasema sema, mwenye ufahamu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wanaokwenda kwenye nyumba za ibada kusali, tatizo ambalo Yesu analiibua kama nilivyosema, kwa watu wanaokwenda kwenye nyumba za ibada kusali au kanisani, ni roho ya kujikinai ambao msingi wake ni dharau na kujihesabia haki. Kwa hiyo ibada zetu zinavurugwa na roho ya kujikinai ambayo imebebwa na mambo hayo mawili makubwa. Sasa basi, unaniuliza mchungaji, kujikinai maana yake nini? Nakupa tu sentence moja niende kwenye hatua inayofuata. Kujikinai ni hali ya mtu kuona anajitosheleza, hahitaji kukua tena kiimani, hahitaji kubadilika, hahitaji kufundishwa tena na watu au na Mungu, hahitaji. Kujikinai maana yake ni hali ya mtu kuona anajitosheleza. Ndio maana hata ukiweka semina haji. Kwa sababu gani? Amejikinai, anaona anajua, anaona alichojua kimemtosha, hataki tena kitu kingine, amejikinai. Jumapili analala nyumbani, haendi mahali popote, kalala nyumbani. Au Jumapili anakwenda ndio kupiga madili huko, kupiga madili. Kwa sababu gani? Amejikinai, anaona hamuhitaji Mungu tena, anachojua kinamtosha. Wakati Jumapili ni siku ya Sabato ya kwenda kujifunza Bwana anataka nini kwa ajili ya ndoa zetu, Bwana anataka nini kwa ajili ya maisha yetu. Wewe unalala au unakwenda kupiga dili. Kujikinai ni hali ya mtu kuona anajitosheleza, hahitaji tena kukua katika imani, hahitaji kubadilika au kufundishwa tena na watu au na Mungu. Ni hali ngumu sana. Watu ndani ya kanisa hawafundishiki tena, kila mtu anajua. Watu ndani ya kanisa hawaonyeki tena, hawaonyeki tena. Kwa sababu gani? Roho ya kujikinai. Utaniambia nini? Utanieleza nini? Mchungaji hawezi kumuonya, mchungaji hawezi kumkaribia.
Wala hawezi kusikia Mungu anachomuonya. Hawezi, hana shauku ya kukua kiroho. Kama nilivyosema, badala ya kuendelea kujitakasa, alikuja sio mlevi, ndio sasa mlevi, ndio sasa muhuni, ndio sasa wa kuchukua waume za watu, ndio wa kuchukua wake za watu. Unashangaa shida ni nini? Roho ya kujikinai. Amekosa shauku, amekosa kiu ya kumwambia Mungu kwamba nahitaji kubadilika, haya sio maisha, nahitaji kubadilika. Amekosa hiyo njaa ya namna hiyo. Roho ya kujikinai inaliangamiza taifa. Roho ya kujikinai inaangamiza kanisa. Roho ya kujikinai inaangamiza ndoa zetu. Kwa nini ndoa zinavunjika kuliko wakati mwingine wowote? Ni kwa sababu wanaume tumeshikwa na roho za kujikinai. Ni kwa sababu wakina mama wameshikwa na roho za kujikinai. Kwa nini kanisa la Mungu linadhoofika? Kwa sababu vijana wameshikwa na roho za kujikinai. Hawaoni sababu tena ya kumpenda Mungu. Hawaoni sababu tena ya kujifunza mambo ya Mungu. Wanaenda kujifunza mambo ya ulimwengu. Shida ni nini? Roho ya kujikinai. Wanamdharau Mungu na wanajihesabia haki kwamba naoyajua natosha, na hivyo. Kujikinai ni kujiona bora, kujihesabia haki, kujitumainia wewe kuliko Mungu. Sasa tuangalie maombi ya Farisayo. Hapa kuna maombi ya Farisayo na kuna maombi ya mtoza ushuru. Sasa maombi ya Farisayo yanafunua roho ya kujikinai. Roho Mtakatifu amekusudia tuichambue hii roho ili uikatae kwa viwango vinavyostahili. Ukitoka hapa unashughulika nayo, sio siku moja wala sio siku mbili wala sio siku tatu, karibu maisha yako yote kupambana na roho ya kujikinai, kwa sababu itakuharibia mahusiano yako na Mungu. Na afadhali uharibu mahusiano na mtu yoyote, lakini sio Mungu aliye hai. Anasema huyu Farisayo alikuwa anasali akisema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Jamani, hizi ni shukrani gani hizi? Hebu tusome critically, tusome thoughtful kwenye, anasema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama Tony. Mimi sio kama John. Mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru ambaye walikuwa wamepiga magoti wote pale. Hayo maneno anaongea kwa Mungu, kwa Mungu. Imagine. Sasa tuangalie mambo kadhaa kwenye hii sala. Kwa maombi haya tunaona vitu kadhaa. Cha kwanza, mtu aliyejikinai hana shukurani ya kweli kwa Mungu. Hana. Kwa sababu huyu jamaa hatambui kwamba hatambui kile Mungu alichofanya kwenye maisha yake, hatambui. Kwa sababu hiyo hali ya wewe kutokuwa mnyang'anyi umepewa na nani? Kwa hiyo angepaswa kumwambia Mungu, nakushukuru kwa kutokunifanya mimi kuwa mnyang'anyi. Lakini yeye anasemaje? Nakushukuru kwa kuwa mimi si. Yaani ni kama nimejitengeneza mwenyewe vile. Ni kama hali ya kutokuwa mzinifu nimeitengeneza mwenyewe kwa nguvu zangu. Mimi sio mzinifu, mimi sio muongo, mimi. Hiyo ni shukurani gani? Huyu alikosa shukurani mbele za Bwana. Roho ya kujikinai. Mtu anakwenda na majisifusifu na majidaidai, alafu anasema kabisa mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Kanisa limejaa watu wa namna hiyo, wa kusema mimi sio kama mchungaji, mchungaji mwenyewe ana hiki, mchungaji mwenyewe ana hiki, mimi sio kama yule, mimi sio kama fulani, yule fulani mwenyewe ana hiki, yule fulani mwenyewe, mimi sio kama. Lakini hatuna shukurani. Ni kanisa lililojaa na watu wenye roho ya kujikinai. Maana yake hawana shukurani ya kweli kwa Mungu. Biblia inasemaje? Siku za mwisho watu watakuwa wasio na shukurani. Huna shukurani kwa mume wako, huna shukurani kwa mke wako, huna shukurani kwa mchungaji wako, huna shukurani kwa waumini wako, huna shukurani kwa Mungu aliye hai, huna shukurani. Utakuwa mtu wa aina gani wewe? Kila siku ni kulalamika, kila siku ni lawama, kila siku ni kuangalia madhaifu ya wengine. Hujiangalii wewe na kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu, hata kama fulani kafanya hivi, mimi nakushukuru Sio kwa nguvu zangu, vinginevyo na mimi ningekuwa kama yeye tu. Lakini asante Yesu kwa sababu umenisaidia, siko kwenye tabia ya uzinifu. Vinginevyo ungeniacha Yesu, ningekuwa kama yeye. Mshike na yeye kama ulivyonishika mimi. Glory be to God. Alipaswa kusema na kushukuru Mungu kwa kuniwezesha mimi kutokuwa mnyang'anyi. Manake nakiri kabisa sio kwa nguvu zangu. Na kushukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu, hata kama mume wangu sio mwaminifu, hata kama mke wangu sio mwaminifu. Na kushukuru kwa kuniwezesha mimi kuwa mwaminifu, kwa sababu najua sio kwa nguvu zangu. Ningeweza kutoka nje kama wanaume wengine tu au kama wanawake wengine, lakini umeniwezesha. Shukrani ya kweli, na machozi yatakutoka namna hii, kwa sababu unajua sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu. Ungeweza kumisbehave kama watoto wengine, kama vijana wengine tu. Una kitu gani so special? Ni neema tu ya Mungu aliye hai. Kwa nini umseme mwingine vibaya badala ya kumsaidia? Kwa nini usimtie moyo badala ya kumsaidia? Wewe unafikiri hiyo hali ni neema tu ya Mungu aliye hai. Kanisa limepungukiwa na watu wanaomshukuru Mungu kwa kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yao. Na hiyo ni hatari sana. Tumebaki tunamshukuru Mungu kwa hali tulizonazo. Kwa hali tulizonazo. Mungu nakushukuru, mimi nina magari, mimi nina nyumba, mimi. Hiyo ndio shukrani jamani. Nakushukuru kwa sababu umeniwezesha kuwa na magari. Nakushukuru kwa sababu umeniwezesha kuwa na nyumba. Lakini sio Mungu nakushukuru mimi nina magari. Hapana. Jambo la pili tunaloliona hapa, mtu anayejikinai, aliyejikinai ni mtu mwenye kutoa kasoro wengine anapokuwa kanisani. Jamaa tunamuona anasema mimi sio kama watu wengine. Alafu anampointi na yule mtoza ushuru. Fikiri Farisayo yuko hekaluni mbele za Mungu anaomba. Anasema mimi si kama watu wengine, ni wanyang'anyi, wengine wadhalimu, wengine sijui wazinzi. Mimi sio kama mtoza ushuru. Sasa kama Farisayo aliweza kusema yale maneno mbele za Mungu, unadhani alishindwa kusema kwa Wakristo wengine kwamba mimi sio kama huyo mzinzi, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Huyo mimi siwezi kufanya kitu kama hiki, kwa hiyo haiwezekani, siwezi. Unafikiri kama mke wako anaweza kusali hivyo akamwambia Mungu, unafikiri hawezi kusema saluni kwamba mimi sio kama mme wangu, mme wangu ana tabia chafu sana, mimi sio kama yeye? Unafikiri hawezi kusema? Kama anaweza kumwambia Mungu, nafikiri huyo mtu hawezi kusema kwa majirani, mchungaji wetu hata anachofanya hata mimi siwezi kufanya hicho. Unafikiri hawezi kusema? Mtu aliyejikinai roho yake, ataangalia mapungufu ya wengine na kuyasema sema huko badala ya kuwasaidia. Yesu anamwambia Petro, Petro, ukishaongoka wasaidie, waimarishe ndugu zako. Usiwaseme vibaya ndugu zako, waimarishe ndugu zako. Usimseme vibaya mchungaji wako, muimarishe mchungaji wako. Usimseme vibaya muumini wako, muimarishe muumini wako kwa neno la Mungu. Usimseme vibaya mumeo, muimarishe mumeo kwa neno la Mungu. Usimseme vibaya jirani yako, muimarishe kwa neno la Bwana. Ikibidi muonye, ikibidi mkemee, akuchukie kwa sababu umemkemea, sio akuchukie kwa sababu umemsema vibaya. Hapana. Akikuchukia kwa sababu umemkemea, muda ukipita ataelewa kwamba ulichofanya kilikuwa ni sahihi, hata kama wakati huo hakukipenda. Glory be to God. Leo kanisa limekuwa na watu wa design hii, wenye roho ya kujikinai. Hawawezi kuwaimarisha wengine, lakini wako kuwatia vidole wengine machoni. Huyo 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 hafai, hafai. Hapana. Yesu anasema watu waliojikinai ya kwamba wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote, wengine wote, wengine wote. Kinachokufanya umdharau mwingine ni nini? Tulijifunza kwenye siasa those days, anasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima Na kuthaminiwa utu wake. Haijalishi kafanya nini. Heshima yangu kwa mtu ni kwa sababu ya utu alionao. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah. Unamtoa mtu kasoro, unamtoa mkeo kasoro, unamtoa mumeo kasoro mbele za watu. Hili ndilo kanisa tulilonalo sasa, hili la watu waliojikinai. Jambo la tatu tunaloliona hapa, mtu aliyejikinai ni mtu mwenye kujisifia au kujivuna kwa alivyo navyo au alivyofanya. Mtu aliyejikinai ni mtu mwenye kujisifia au kujivuna kwa alivyo navyo au alivyovifanya. Ule mstari wa 12 anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Mimi hutoa zaka katika mapato yangu yote. Anajivuna, anajisifia. Ndani ya kanisa tumejawa, kanisa la sasa limejawa na watu wenye roho ya kujikinai ambao kazi yao ni kujisifia. Mimi lile kanisa bila mimi hawawezi. Mimi ndio nimefanya hiki na kile. Mimi ndio nafanya hiki na kile. Mimi ndio naomba na kufunga sana. Hapana. Biblia inasema wakati mwingine hata tunapofunga tusiwaambie watu kwamba tumefunga. Tusiwaambie watu. Ikilazimu sana. Hapa kanisani tunaambiana kwa sababu tu ndio tunatangaza. Lakini sio kwamba mpaka unaonyesha midomo imekauka, vipi pia nimefunga mimi. Huo ni ufarisayo, ni ufarisayo. Paka mafuta vizuri mtu asikujue. Asikujue. Lakini ukisaidia kidogo kanisa, ukitoa vipesa kidogo kanisa, ukanunua sijui nini, mtaa mzima watajua. Vile vyombo nimenunua mimi, kile kitu nimefanya mimi. Roho ya kujikinai haimpi Mungu utukufu. Wanangu, tukifanya mambo tunafanya kwa Bwana. Kanisa la sasa, sisemei Potas, nazungumzia kanisa la Mungu Tanzania. Nenda sijui Lutheran, nenda Katoliki, sijui nenda wapi, mambo ni haya haya. Wale wanaofanya mambo kwanza ndio wanataka wajulikane, wao ndio wanafanya. Watataka hata watangazwe, wasipotangazwa ni ugomvi. Kwa nini hamjanitangaza? Jamani, tunaleta tena siasa mpaka kanisani. Wewe si umetoa sadaka? Wewe si umetoa sadaka? Kwa hiyo unaona, kwa sababu hiyo kama anataka attention, hakuna mwingine anayefunga ila mimi. Hakuna mwingine anayetoa. Anasema natoa zaka kwenye mapato yangu yote, ili kanisa linategemea zaka zangu. Kwa hiyo na shetani anafika mahali anampiga kiburi namna hii. Tukimsema tu kidogo mzee Daniel akasema na zaka sitoi. Kwani sasa unamtolea nani sasa? Roho ya kujikinai. Haya mambo wanangu ndiyo yanayoangamiza kanisa la Mungu. Kwani wewe ulikuwa unamtolea sadaka mtu? Ulikuwa unamtolea zaka mtu? Ukitoa unatoa kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Yesu anasema watu waliojikinai kwamba wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Hakuna anayetoa pale ni mimi tu. Hakuna sijui anayeomba pale ni mimi tu. Inatupeleka wapi? We omba kwa nafasi yako. We fanya kwa nafasi yako, na kila mmoja anafanya kwa kadri Mungu alivyombariki. Na mwingine akifanya zaidi usisikie vibaya, kwa sababu kuna wengine ni roho mbaya, anajifanya anatoa sana. Sasa kama anacho na Mungu kambariki, asitoe? Asitoe? Asifanye? Kama wewe unacho na huwezi kufanya, yeye anacho, Mungu kampa moyo wa kufanya, asifanye? Kwa nini asifanye? Kwa nini unamuonea wivu? Roho ya kujikinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtunza mchungaji kidogo, mimi simuone mchungaji zile suti zile, mimi ndio namtunza mchungaji. Roho ya kujikinai. Wanadharau wengine wote, wakijisifia wao na kujivuna. Kama anasema maneno haya mbele ya Mungu, haya maneno mbele ya Mungu, uwe na uhakika atayasema maneno haya kwa waumini wengine, atayasema maneno haya kwa watu wasio waumini. Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujisifu. Akikaa kanisani hana kitu kingine, Isipokuwa ni kujisifu na sio kumpa Mungu sifa. Ni kujisifu kwa yale anayofanya au yale anayotenda. Hiyo sio sawa wanangu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Jambo lingine tunaloliona hapa, mtu aliyejikinai ni kipofu. Mtu mwenye roho ya kujikinai ni kipofu. Amepoteza uwezo wa kujikosoa. Amepoteza uwezo wa kuona mapungufu yake. Haoni kama amepungukiwa. Haoni. Kanisa la leo lina aina hii ya watu wasioweza kujiona, wasioweza kujitambua, wasioweza kujifanyia tathmini, wasioweza kujikosoa. Anasema mimi sio kama huyo. Maana yake yeye amepigwa upofu, hajioni. Ile hali tu ya kusema mimi sio kama wengine tayari ni tatizo, tayari ni dhambi, lakini haoni. Yaani unaposema tu kwamba mimi sio kama wengine, sio hivi, sio kama, yaani tayari ushafanya dhambi, lakini amepigwa upofu, haoni. Kwa hiyo hawezi kutubu, hawezi kujutia kwa sababu amepigwa upofu. Watu wenye roho ya kujikinai hawawezi wakaona mapungufu walionayo, hawawezi wakajifanyia tathmini, hawawezi wakajikosoa. Wataona ya wengine tu, lakini wao wamepigwa upofu, hawawezi kuyaona. Yesu anasema mbona unaona kibanzi kwenye jicho la ndugu yako na huwezi kuona boriti iliyo ndani yako? Anasema mnafiki wewe, toa kwanza boriti iliyo kwenye jicho lako, alafu ndio uweze kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Maana yake kwenye kila kibanzi unachokiona liko boriti lililokaa. Ukiona tu kasoro kwa rafiki yako hivi, ujue na wewe automatically iko shida, rudi kwako mara moja. Ukiona mtu ni mzinifu, we achana na yeye, rudi kwako, hivi Mungu, mimi nikoje? Mimi nikoje? Kwa sababu unapoiona tu kibanzi namna hii, ujue kuna boriti iko. Na ukifanya mchezo, baada ya siku chache na wewe unaweza ukaangukia dhambi ile ile. Kwa sababu gani? Hukuona boriti. Uliona tu kibanzi, hukushughulikia boriti. Kibanzi kwa jicho la mtu kikuonyeshe boriti kwenye jicho lako ili uweze kushughulikia. Ukiona kosa la mtu likuonyeshe wewe kosa lako na sio kumshutumu. Ukiona shida ya mume wako, rudi haraka kwako kabla hujatatua ya mume wako. Ukiona shida ya mkeo, rudi haraka kwako. Ukiona shida ya mchungaji wako, kabla hujamvamia, rudi kwanza kwako. Hili ndio kanisa Yesu analitaka. Ndio maana ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17, sura ya 3 mstari wa 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mstari wa 19, wote ni wapendao mimi ninawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ili ni kanisa mojawapo kati ya yale makanisa saba kwenye Ufunuo. Ni kanisa lililokuwa lina waumini waliokuwa wanajiona wao ni matajiri. Wao wana kila kitu, hawahitaji chochote. Mungu anawatokea anawaambia, hapana, ninyi ni maskini nyinyi. Na hizo nguo zenu za fahari mnazozivaa, nyinyi mko uchi tu. Nyinyi ni vipofu tu, mnajifanya mnaona, nyinyi ni vipofu tu. Kanisa la leo limejaa wajuaji, wajuaji tusiotaka kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu sisi hatuna nguo, tuvike nguo. Kwenda kwa Mungu kumwambia sisi ni vipofu, hatuoni, tupe macho tuone sawa sawa. Hatutaki, tunajifanya tunaona, tunajifanya tunajua, tunajifanya tunaelewa. Yesu anasema sisi tuko uchi tu, na kwa sababu hiyo tutadhalilika, tutadhalilika. Tunaingia makanisani tukidanganya kwamba tumevikwa vazi, lakini tunaishi maisha machafu, tuko uchi. Anasema tutadhalilika mpaka tutakapokwenda kwake atuvike vazi. Lakini macho yetu tunafanya kama yanaona vile, anasema nyinyi ni vipofu, mngeona msingeharibu ndoa zenu, mngekuwa mnaona msingeharibu ujana wenu, mngekuwa mnaona Msingeharibu utumishi wenu, lakini ninyi ni vipofu. Yuko wapi mtu katika Potters atakayemlilia Bwana na kumwambia, upofu nilio nao unaniharibia ndoa yangu, e Bwana. Upofu nilio nao unachafua maisha yangu ya ujana, e Bwana. Sitamaniki tena mtaani, watu wakiniona wananidharau, heshima niliyokuwa nayo imeondoka kwa sababu Bwana nimepigwa upofu. Oh, nipe macho nione, e Bwana, sawa sawa na unavyotaka nione. Kama sijaona sawa sawa, ujana wangu utaharibika. Kama sijaona sawa sawa, ndoa yangu itaharibika. Kama sijaona sawa sawa, oh, utumishi wangu utaharibika. Ninaomba unipe dawa, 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 nipake macho yangu. Na dawa sio kitu kingine isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo. Anasema hakuna cha kunitakasa, unajua, isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Sina tumaini jingine isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Oh, ni damu ya Yesu peke yake. Kama inaweza kusafisha uchafu, inaweza kuondoa upofu wa macho yako, ukaweza kumheshimu mumeo, ukaweza kumthamini mkeo, ukaweza kumpenda mchungaji wako, ukaweza kuifanya kazi ya Mungu. Oh, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Leo watu ndani ya kanisa tunajivunia utajiri wa fedha, tunajivunia utajiri wa vitu. Sio vibaya, sio vibaya, sio vibaya, lakini hivyo sio priority. Anasema pale chini, yeye anayempenda mwana anayempenda anamkemea na kumrudi. Kwa hiyo anasema uwe na bidii ukatubu. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya bidii ya kutubu. Mwambie kutubu ni kubadilika. Wewe mbona umwambie huyo hapa? Mwambie kutubu ni kubadilika, huyo uliokuwa naye. Mwangalie usoni. Mwambie kutubu ni kubadilika. Mwambie fanya bidii ukatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, mtu mwenye roho ya kujikinai anafikiri amejitosheleza. Farisayo hakumuhitaji mtoza ushuru. Anasema mimi sio kama huyu, mimi nimejitosheleza, sio kama huyu. Roho ya kujikinai inamfanya mtu ajione kama amejitosheleza. Hamuhitaji Mungu wala hamuhitaji mtu mwingine ndani ya kanisa. Ndugu zangu, tunamhitaji Mungu, tusijidanganye. Yaani hata ingekuwa namna gani, tunamhitaji Mungu. Uwe na pesa, huna pesa, una elimu, huna elimu, tunamhitaji Mungu. Tena inabidi tuwe nyenyekevu. Mungu anavyokupa pesa zaidi ndio unatakiwa ushuke zaidi. Mungu anapokupa afya zaidi ndio unatakiwa uwe mnyenyekevu zaidi. Farisayo hakuonyesha kuhitaji chochote toka kwa Mungu. Hana cha kupokea, hana cha kujifunza, hana cha kupokea kutoka kwa Mungu wala kwa mtu awaye yoyote. Hutaki kujifunza kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, wala kwa Mungu. Wewe unaona umejitosheleza. Umejitosheleza. Sihitaji. Kama mwanaume mimi ndio namtunza. Kama mwanamke mimi ndio namtunza. Hawezi kunipa chochote, hawezi kuniambia chochote. Nina elimu kuliko yeye. Elelelelele. Kama mchungaji ndio tunamwezesha, hata tuambie nini? Hivyo. Hata kama mnanitunza jamani, lakini mimi na mimi nina cha kuwapa. Na mimi nina cha kuwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo tunaloliona lingine, mtu mwenye roho ya kujikinai amejaa roho kama tulivyosema ya kuwadharau wengine. Hii nisiseme sana kwa sababu nimeshaisema. Sasa tumwangalie mtoza ushuru. Tumwangalie mtoza ushuru. Mtoza ushuru maombi yake haya, mstari ule wa 13. Anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua namna hii. Akasema, Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mambo gani tunajifunza kwa huyu bwana kwa haraka haraka? Jambo la kwanza, mtoza ushuru alijitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Alijitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Leo ni watu wangapi kanisani hawajitambui? Unajua mtu anajiona kabisa yeye ni mlevi, alafu anaona ulevi ni sawa. Maana yake ni kutokujitambua.
Maombi yake ni ile tu baba baba baba, ili mradi tuonekane kaenda hivi karudi hivi kaenda hivi, lakini hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Aonekane tu hapa kapita kaenda kule karudi hivi, kaenda fya karudi fya, lakini hamna kitu. Kwa sababu gani? Ajitambui. Unapokuwa hapa kanisani, maombi ni kama ya mtoza ushuru. Jitambue, wewe unavunja ndoa za watu, wewe ni mlevi, wewe ni mkaidi, wewe ni muongo. Alafu ukipiga magoti unamwambia Bwana, yaani unaogopa kwanza, unaogopa hata kumwambia Mungu. Hapa kanisani hapa hakuna mtu anayenijua. Laiti wangenijua labda hata wangenikimbia, lakini wewe unanijua. Mungu nihurumie, haya maisha mimi siyataki. Mtoza ushuru kwa sababu alishakataliwa mpaka na jamii. Kwa hiyo alijiona kama hamna mtu anaweza kumkubali. Hata alikuwa na mashaka, sijui kama Mungu anaweza kunikubali kwa dhambi ninazozitenda. Unajua dhambi unazozifanya wewe mwenyewe unaogopa kwamba hata shetani sijui kama anaweza kukutaka. Sijui kama anaweza kukutaka. Unajiogopa wewe mwenyewe kwamba hata hiki nimekifanya hiki, hata shetani akiniona anaweza akanipiga mkwenzi namna hiyo. Ah, wewe sasa umezidi wewe. Sio Mungu, wewe sasa umezidi. Yeye hakuangalia maisha ya watu wengine. Kaja hapa kanisani kwenye maombi anaangalia, sijui Amoni yukoje. Yeye alisema Mungu mimi sijui ya huyo, sijui ya Tito, sijui ya mchungaji wa mimi baba, mimi. Wengine mimi sijui, lakini baba shughulika na mimi. Lakini kanisa la sasa unajiangalia namna hii ukiona mchungaji mwenyewe hana utakatifu kama mimi, nasema Yesu najipa matumaini. Ukiangalia sijui nani, ukiangalia kanisani wewe ndio unajihesabia haki. Kwa hiyo ndio unakazana kabisa katika jina la Yesu kwa sababu unajiona mwenye haki. Hakuna. Hakuna. Maombi ni haya ya huyu mtoza ushuru. Jambo la pili, aliomba rehema kwa Mungu. Aliomba rehema kwa Mungu kwa sababu alijua kwamba anachohitaji ni rehema na huruma na masamaha kutoka kwa Mungu aliye hai. Kama alijua kwa Mungu kuna rehema na msamaha, huyu jamaa ni rahisi sana kusamehe wengine, kwa sababu anajua na yeye anasamehewa na yeye amehurumiwa. Leo tuna kanisa la watu ambao hatuhurumiani, hatusameheani, tunakataana. Kwa sababu gani? Hiyo inaonyesha hata sisi hatujapokea huruma za Mungu. Lakini kama umepokea huruma za Mungu, una sababu gani ya kutokumhurumia mmeo? Una sababu gani ya kutokumhurumia mchungaji wako? Una sababu gani ya kutokumhurumia jirani yako? Lakini upo kanisani huna huruma juu ya mwingine, alafu utaniambia wewe umepokea huruma za Mungu? Wewe upo kanisani kama picha. Mimi nakwambia, roho umebebwa na roho iliyojikinai, iliyojikinai. Huzijui huruma za Mungu. Mtu aliyezipokea huruma za Mungu atasema mimi ni nani nisimhurumie huyo aliyonikanyaga? Kama mimi nimehurumiwa, mimi ni nani nisimhurumie aliyenikanyaga? Hilo ndio kanisa Mungu analolitaka. Anasema muwasamee watu makosa yao kama Baba yetu alivyotusamehe. Unakaa na mmeo na umeweka kinyongo namna hii, alafu unakuja kanisani unataka Mungu akusamehe. Mungu yupi? Umemwekea mchungaji wako kinyongo namna hii, unakuja kanisani Mungu akusamehe, unapiga kabisa. Mungu yupi? Yupi? Mungu anataka moyo mwanana, moyo mwanana. Ulisema Baba, kama umenisamehe mimi, mimi ni nani nimshikilie toni hiyo nambeba tu mwaka mzima, mimi ni nani? Lakini kanisa la leo limejaa watu waliobebwa na roho ya kujikinai. Hawawezi kusamehe wengine, hawawezi kuvumilia wengine, hawawezi kuwahurumia wengine. Hiyo ni kwa sababu na wao hawajaonja huruma za Mungu. Mimi nakwambia ukweli, mtu aliyeonja kikweli huruma za Mungu akajua amesamehewa dhambi zake, hawezi kushindwa kuwahurumia wengine. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Lakini jambo lingine tunaona huyu mtu alionyesha unyenyekevu, moyo wa kupondeka na kuvunjika. Kanisa la leo limekosa watu wenye moyo wa kupondeka na kuvunjika. Tumebaki watu wenye viburi na jeuri. Lakini jamaa alinyenyekea, alinyenyekea, alinyenyekea. Akamwambia, hakuthubutu hata kuangalia mbinguni. Ni unyenyekevu wa hali ya juu. Hakuthubutu hata kuangalia, anajipiga piga kifua namna hii. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, mimi. Unyenyekevu, moyo uliopondeka.
Bwana anasema moyo uliopondeka hata udharau. Yeye anakaa na roho za watu waliotubu. Lakini kanisa limejaa watu wenye viburi. Viburi kwenye ndoa kwa waume zao, viburi kwenye ndoa kwa wake zao, viburi kwa watumishi wa Mungu, viburi. Kanisa limeharibika. Yesu anasema watu waliojikinai roho zao. Lakini nikimalizia ule mstari wa 14, Yesu anasema nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani, huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na kila ajidhilie atakwezwa. Sasa hili ni hitimisho ambalo Yesu anaonyesha madhara ya roho ya kujikinai. Madhara yake ni nini? Ni kwamba watu wanakuja kusali kanisani, lakini wanaondoka watupu, hawajapokea kitu kutoka kwa Mungu. Chukua hiyo vizuri kabisa. Watu wanakuja kanisani, makanisani wanaingia, lakini wakitoka hawana badiliko. Kwa nini? Kwa sababu hawajakutana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kujikinai. Anakuja, imagine, yani dhambi ni dhambi, lakini imagine Jumapili anatoka kwenye ibada, anatoka kwenye ibada na anakwenda kwenye ulevi. Anatoka kwenye ibada na anakwenda kwenye mchepuko. Jumapili hata haogopi kusema basi leo angalau basi hata labda nikafanye nikalewe hiyo Jumatatu. Leo hii siku ya Sabato nikae nyumbani nimtafakari Bwana. Yaani haogopi. Japo dhambi ni dhambi, tukifanya Jumapili, Jumatatu, Jumanne ni ile ile tu. Lakini basi angalau ingekuwa afadhali kidogo. Lakini unaona hakuna ukuaji wa kiroho kwenye maisha ya Wakristo. Ni wale wale alivyokuwa mwaka jana, mwaka huu ni vile vile. Hivi wanangu, hebu tujikague kila mtu. Hivi ukijiangalia unaona kweli kuna mahali unaenda au unarudi nyuma kiimani na kitabia? Ukiona unarudi nyuma, ujue kinachokutesa ni roho ya kujikinai. Kwa sababu unakuja kanisani lakini hupokei kitu kwa Bwana, kwa sababu unakuwa kama yule Farisayo. Shukrani yako ni ya ovyo. Hujitathmini, unajiangalia na majisifusifu tu, unajihesabia haki, unawadharau wengine. Badala ya kumlilia Mungu na maisha yako na tabia zako, wewe unaanza kujifananisha na wengine ndani ya kanisa. Hujaja kujifananisha na mtu hapa, umekuja kumtafuta Mungu akusogeze hatua wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo anasema yule Farisayo aliondoka hana kitu, mtupu, mweupe mweupe. Lakini mtoza ushuru aliondoka akiwa amehesabiwa haki, aliondoka akiwa amepewa njaa ya kutenda mapenzi ya Mungu, aliondoka akiwa amebeba furaha, aliondoka akiwa amebeba amani, aliondoka akiwa amebeba hofu ya Mungu, ameondoka akiwa amebeba, unajua, nguvu za Mungu, kwa sababu amekutana na Mungu. Wewe leo jiulize, ukitoka kwenye ibada hii, umekutana na Mungu, kuna kitu umepokea kutoka kwa Mungu cha kukusaidia, au ukitoka hapa ndio business as usual? Madhara. Huyu jamaa mtoza Farisayo alipoteza njaa na kiu ya kiroho. Haoni haja ya maombi, haoni haja ya neno la Mungu. Kukua kiroho kwake ni shida. Wangapi leo hii ndani ya kanisa wamepoteza njaa na kiu ya kumtafuta Mungu? Kwa sababu gani? Roho ya kujikinai. Biblia inasemaje kwenye Zaburi 42? Nafsi yangu ya kutamani, ya kuonea shauku, kama ayala atamanivyo maji. Wewe ndivyo nafsi yako ilivyo. Na kuuliza wewe, nafsi yako ndivyo ilivyo, inamtamani Mungu? Kama ayala unahangaika kwamba unamtafuta Mungu, kiu iko kweli, kiu, ndivyo hivyo? Kama hivyo utakuwa umeangukia pale kwa mtoza ushuru. Lakini kama sio hivyo, wewe huna tofauti na Farisayo, huna tofauti. Chukua hatua haraka, kwa sababu ukame wa kiroho utaingia rohoni mwako na utakumaliza kabisa ukiona umepoteza hiyo shauku. Lakini kutojali maonyo na mafundisho. Mtoza ushuru amepata hiyo, Farisayo amepata hiyo hasara, haonyeki, Hafundishiki, haelekezeki, kwa sababu yeye anajihesabia haki, anajua yeye ni mzuri kuliko wengine. Utamwambia nini? Yeye ni mtakatifu kuliko wengine, ni mtakatifu hata zaidi ya mchungaji. Utamwambia nini? Wapo watu namna hiyo. Kina nani? Kina Kora walimwambia Musa, kila mtu mtakatifu, unatuongoza, unatuongoza, unatuongoza nini? Imetosha bwana. Kanisa la namna hiyo. Kutojali maonyo. Ukimwonya tu mtu naama kanisa. Sasa ukiama kanisa umeponywa kwa namna gani? Roho yako imeponyeka? Sisi ndugu zangu tunaambiwa kemea, karipia, onya ni wajibu wa mchungaji kwa ajili ya roho yako. Mimi sina mbingu ya kupeleka mtu Goba kule, sina mbingu mimi. Nikikukemea, nikikuonya, nikikwambia ni kwa faida ya roho yako. Alafu ndio nimeshazoea, kwa sababu hata watoto wangu John yule pale namkemeaga, ananuna, ananuna, anavimba, alafu baadaye akikaa anatafakari, lakini baba alikuwa sahihi, anarudi mwenyewe, tunakuwa friends. Kwa hiyo hata hapa Tony, nitakubonda kweli, nitakukemea, nitakunyosha, utakasirika, utakasirika, baadaye ukikaa ukitafakari unasema, lakini kwani baba alikuwa na sababu gani? Naona tu ni upendo. Ndio maana Yesu anasema hapa, mwana nimpendaye ninamkemea na kumrudi. Anasema fanya bidii ukatubu. Glory be to God. Wazazi tunajua. Ndio maana kwenye maombi yangu naambia Mungu, umenipa kazi ngumu sana ya uchungaji, ya kulea. Malezi ni magumu. Malezi ni magumu. Malezi ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupoteza moto wa kiroho na bidii ya ibada iliondoka kwa Farisayo kwa sababu ya hali yake ile. Moto wa kiroho na bidii ya ibada huioni tena, mtu hana hamu ya kushirikiana na wenzake. Biblia inasema tusiache kukutana kama ilivyo desturi. Mara ya mwisho umeacha kukutana ni lini? Tusiache kukutana kama ilivyo desturi, tunapoona siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo inakaribia. Wewe Jumapili mwanangu unakwenda kwenye kibanda Jumapili unaacha, kuna moto kweli? Wewe sio kama yule mtoza ushuru, wewe ni kama Farisayo, ndani kumekauka. Na kama kukikauka hivyo, maana yake huna mahusiano na Mungu, na hata ndoa haina mwendo mrefu, haina hata maisha yako hayana mwendo mrefu. Chukua hiyo, chukua hiyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuwa na kiburi na majivuno, alijiona bora, kwa hiyo hakuhitaji msaada wa mtoza ushuru. Kwa hiyo watu wako makanisani, lakini hatuna ushirika sisi kwa sisi. Maisha yangu, maisha yangu, atanisaidia nini? Mimi sio kama yeye, mimi nina gari, mimi nina nini, mimi sio kama yeye. Kwa hiyo kanisa linakosa ushirika. Ndugu zangu, kanisa ni familia. Kanisa ni familia. Unanihitaji na kuhitaji. Hata kama wewe ni mtakatifu kuliko mimi, bado tu utanihitaji. Hata kama wewe una hela kuliko mimi, bado utahitaji hali yangu ya kutokuwa na hela. Na mimi nitahitaji tu pesa zako. Kwa hiyo tushirikiane, tupendane. Kanisa ni familia, lakini hali hiyo imepotea. Roho ya kujikinai, napomalizia, ni kizuizi kikubwa cha ukuaji wa maisha ya kiroho. Na ni chanzo cha kupoa kwa kanisa, na mwisho wake ni kukataliwa na Mungu. Hatuna tutakachokipokea kutoka kwa Mungu. Isaya 57:15 anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Mungu, umeniona kwamba maisha yangu yametawaliwa na roho ya kujikinai. Hii inahatarisha mahusiano yangu na wewe Mungu. Inahatarisha mahusiano yangu na mke wangu na watoto wangu na mchungaji wangu na washirika wenzangu. Nisaidie Bwana, niondolee roho hii chafu, kwa sababu itanipa Maangamizo, itaniangamiza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uninyunyizia maji. Eugene uko wapi? Wakati wa ukame siachi ninyauke na kupenda. Hebu tusogee hapa mbele madhabahuni pa Bwana, alafu jiachilie mbele za Bwana tunapomwambia Mungu atunyunyizie, aondoe ukame unaotokana na roho ya kujikinai. Hebu sogea hapa mbele, sogea hapa mbele kabisa, sogea hapa mbele, jiachie mbele za Bwana, mikono yako juu kwa Bwana, usimwangalie mtu kulia wala kushoto, kulia wala kushoto, nenda mbele za Bwana. Yes. Ikaribie madhabahu, ikaribie madhabahu ya Mungu aliye hai. Funika macho yako, mwabudu Mungu aliye hai. Yes. Pigana na roho ya kujikinai, pigana na roho ya kujikinai. Mwambie Bwana sitaki. Yes. Funika macho yako, mtafakari Mungu.
Wakati wa
Wakati wa ukame, Ukiwa unaendelea na maombi mbele za Bwana, hebu nenda mbele za Bwana ukimwambia Bwana, ninakataa roho ya kujikinai. Mwambie Bwana, ninakataa roho ya kuwadharau wengine. Mwambie Bwana, ninakataa roho ya kujihesabia haki. Ndoa yangu inaharibika kwa sababu ya kujihesabia haki. Ndoa yangu inaharibika kwa sababu ya roho ya kudharau. Kanisa la